Baba.
Karibu kwenye Matalent Kiki Zaujat.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Oh, Zaujat, huo muonekano wako umesababishwa na nani?
Oh. Mwonekano wangu nimejitengeneza mwenyewe. Yaani designer mwenyewe, nimevaa mwenyewe.
Ah, okay, sawa. Hupendi nini ukiwa saluni?
Mimi sipendi umbea. Yaani saluni nyingi ukikaa za wadada utakuta sijui wanaongea, sipendagi hizo vitu. Sizielewagi, yani mambo ya umbea umbea. Unajua saluni nyingi zina umbea umbea, sipendagi umbea umbea.
Mtindo upi wa nguo hupendi kuuona?
Mtindo ambao kwenye mtindo wa nguo ambao sipendi kuona ni nguo za kushape, yani nguo ambazo zina shape. Unajua mimi sina shape eh. Kwa hiyo nguo ambazo zina shape sipendi, yani nguo ambazo sipendi kuzivaa. Natamani kama kwenye listi za mavazi basi zingetolewa. Stylish. Yeah. Kwa hiyo ni fundi cherehani.
Okay, sawa. Unapenda kuwa na mwanaume wa aina gani?
Mwanaume wa aina gani? Napenda mwanaume mwenye akili nyingi, napenda mwanaume smart, mwanaume anayejua mwanamke anataka nini, mwanaume atakayeniheshimu mimi. Hivyo, sipendi mwanaume mchafu. Napenda mwanaume anayenukia. Hivyo.
Kati ya Diamond na Alikiba, yupi ungependa umzalie mtoto?
Oh my God. Si kweli sijawahi kutamani kuwa na mahusiano nao hao watu.
Umeshakutana na vibamia wangapi?
Hey. Jamani wewe kaka, mbona wasema hivyo? Si hapo hapo sina jibu. Sina jibu.
Rafiki wa aina gani hupendi kuwa naye?
Mswahili. Unajua mimi ni Mswahili na ni Mtanzania tuseme, lakini rafiki ambaye ana tabia za Kiswahili, snitchi. Yaani mimi nina rafiki wa kike mmoja, lakini japokuwa wanaonizunguka na ambao nashirikiana nao wapo wengi, ila nikizungumzia rafiki ile permanent naye mmoja. Napenda sana watoto wa kiume ndio wawe marafiki zangu, kwa sababu marafiki wengi ni masnitch. Sipendi Uswahili yani kwenye maisha yangu. Sipendi mtu ambaye yani anapenda majungu, yani Mswahili. Nikizungumzia Mswahili nadhani nimeshamaliza kila kitu.
Unapendelea poda ya aina gani?
Napenda sana poda za watoto kwa sababu ni nzuri, huwaga nikilala mara nyingi huwa napaka.
Chakula kipi hupendi kukipika?
Ndizi. Jamani mimi sipendi ndizi. Yaani kama unataka nije kwako nisile, nipikie ndizi. Ndizi sipendi. Yeah.
Mwanaume wako wa kwanza kukutana naye alikudanganyia kitu gani?
Hey. Oh. Ai, sielewi hata nilipataje. Mungu wangu. Sijui, yani sielewi. Sikumbuki. Alikuwa ni mbunifu mwingi wa kuniletea vitu vidogo vidogo.
Kama vipi?
Pizza alikuwa. Kwa hiyo naweza nikasema mimi nidanganywa na pizza. Pizza zake na yeye mwenyewe. Yaani naweza nikasema haswa yeye mwenyewe ndo alinidanganya. Kitu ambacho ninacho nahisi wengine hawana, mimi naweza nikasema ni unique sana. Yaani ni wa peke yangu. Sawa? Kwa sababu kuna wadada wengine, sijui nizungumzie vipi. Zau ni mtu ambaye hayupo vile ambavyo watu wanamtafsiri. Sipo kwa vyovyote ambavyo watu wanavyoniona. Na vitu vyangu ambavyo si, yani ni unique sana kwa mwanamke wa sasa hivi kuwa navyo. Yeah. Sasa mimi ni mwanamke ambaye eti siangalii kudate na watu si wenye pesa. Siangalii, yani si babaishwi na kitu chochote. Eti sijui wewe una hela, sijui nini. Sipo hivyo. Ni kitu ambacho siangalii. Yeah.
Mtindo upi wa nywele hupendi kuusuka?
Mtindo upi wa nywele ambao sipendi kusuka? Dread, basi mtu anasuka dread. Yaani zile za kusokota hivi sipendi.
Nitajie herufi za jina lako.
ZAUJAT.
Mwigizaji, wewe ni designer pia.
Ndio, okay sawa. Mimi nakurudisha kwenye sanaa ya uigizaji. Aliyekuinspire uingie kwenye sanaa ya uigizaji ni nani?
Loli inspire, yani, hey, I say ni dada mmoja ambaye alikuwa anakaa mtaani kwetu. Kipindi hicho kulikuwa kuna watu walikuwa wanatafuta watu kufanya sanaa, yani kuna filamu walikuwa wanataka kucheza. Yule mdada alikuwa ananiona tu mtaani, ni dadangu wa mtaani anaitwa Angel. Alikuja akaniambia, Zau, kuna kaka wanataka wasanii, wewe una kipaji, unajua? Mimi kweli nilikuwa naishi najua kuwa nina kipaji, lakini sikuwahi kujua kama ninacho. Yaani nilikuwa naamini mimi nikifanya naweza nikaweza, lakini nikawa sijawahi kufanya. So yule mdada alipokuja kuniambia twende, nikawa nimeenda, anaitwa Angel, ni wa kwetu. Nikaenda na Angel, tulifika pale mazoezini tukafanya. Kwa mara ya kwanza niliona kuna ugumu, lakini hivyo nikafanya mpaka nikaja nikazoea mpaka leo.
Okay sawa. Mwalimu wako wa kwanza wa sanaa alikuwa nani?
Mwalimu wangu wa kwanza wa sanaa anaitwa Yuda.
Kuna uhusiano gani kati ya wewe na Sefu? Sefu ni mwalimu pia.
Sefu ni mwalimu wangu ambaye baada ya Yuda alifuata Sefu. Yaani tuna miaka 4 sasa kwenye ananifundisha, ananielekeza na tunafanya kazi pamoja. Yaani ni kama ndugu. Yeah.
Okay sawa. Lakini kuna skendo kwamba Sefu ulikuwa unapita naye hivi mlango wa nyuma huku. Sasa sijui leo unasema ni kama ndugu.
Amna, sasa unajua watu wanapoongea wache waongee. Mimi na Sefu ni hasi na chanya. So unajua hasi na chanya zilikutana. Hatuwezi jua hivyo. Yeah.
Okay sawa. Filamu ngapi umeshiriki za kibongo?
Filamu ngapi? Nimefanya Mtepela, nimefanya Funguo, nimefanya Mkono Shavuni, nimefanya mwisho. Ndio filamu yangu ya mwisho kufanya. Nimefanya Shida. Ni nyingi sana mpaka zingine siwezi kuzikumbuka kwa majina. Yeah.
Okay sawa. Katika madada wa Bongo Movie, mdada yupi ambaye unamfuatilia sana na unamuelewa sana vile venye anafanya?
Okay. Mdada ambaye namfuatilia sana na ninamuelewa, Jennifer Kiaka.
Kwa nini Jennifer Kiaka?
Yule demu ana kitu unique, yani wasanii wengine hawana.
Yule
Oh my God. Yule dada
demu ana kitu unique, sawa.
ana kitu ambacho wasanii wenzake hawana. Yaani ukitaka kuamini ninachokwambia, na wewe jaribu kumfuatilia utaona.
Jana filamu yenu imeingia kwenye mashindano ya Azam Zifu. Na miongoni mwa watu ambao walishindanishwa wasanii wa kike bora, na wewe ulikuwemo.
Ndio.
Na ulibahatika kushindana na kina Wema. Changamoto zipi ambazo ulikutana nazo kwenye mpambano huo?
Cha kwanza nilipoona siku hiyo nilikuwa nimelala, naamka asubuhi nikapigiwa simu na msanii wa Kigoma anaitwa Abedi. Abedi artist alinipigia simu akaniambia, Zau, ingia Insta. Umeshaona kinachoendelea? Akaanza ananiambia ingia WhatsApp. Kuna kitu nimekutumia. Nikamwambia fresh. Basi mimi nikawa nimeingia WhatsApp, nafungua nakuta kaniweka screenshot kwenye list ya wasanii bora pia na movie ambazo zimeingia kushindanishwa. Naangalia kwenye filamu nakuta movie yetu kwenye movie nani za wasanii bora wa kike, najikuta yeye mwafu. Kuna kina Wema, Master kibao, nilitetemeka. Nikasema Mungu wangu, tunapigaje kula, yani tunashindaje, yani tunapenyaje? Lakini namshukuru Mungu. Mwaka huu tupo rotation, tuna kazi nyingi tunafanya. I think tutegemee mazuri.
Naitwa Matalent kama Kawis. Asante mingi kwa wewe ambaye all days tunakuwa pamoja kupitia Matalent Kick. Asante sana kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yangu. Naitwa Matalent. Choma baba.